Kama Lulu Hassan, na moja kwa moja tunaelekea hadi eneo la Kibra hapa jijini Nairobi, ambapo tunaarifiwa na mwanahabari Stephen Letoo kwamba eneo limeshuhudia vurugu kwa siku ya tatu sasa, huku wakazi wakiwasha magurudumu ya magari barabarani. Maafisa wa polisi wameweza kukabiliana na wakazi kwa mara nyingine tena. Mwanahabari wetu Stephen Letoo anafuatilia matukio katika mtaa huu, atujuze mengi zaidi. Stephen, ni kipi ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa?
Naam, Lulu, kwa siku ya tatu kumekuwa na makabiliano makali baina ya maafisa wa usalama na wenyeji wa mtaa huu wa Kibra, na kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi hadi mwendo wa saa 5 kumekuwa na makabiliano makali baina ya maafisa wa polisi na wenyeji wa eneo hili la Kibra. Na tuliko sasa, ambayo ni eneo wadi la Woodley, eneo hili halikuwa linapitika, lakini sasa hali ya utulivu imeanza kurejea. Manake maafisa wa polisi wameweza kuwatawanya wale ambao walikuwa wakiandamana na kutaka kutumia barabara hii kuelekea katika eneo la ama barabara ya Ngong, lakini hawakuweza kupita hapa, na ndio maana kufikia sasa barabara hii sasa imeanza kupitika. Lakini waliofurushwa kutoka eneo hili tuarifiwa kwamba wameenda kwenye sehemu ya reli ambapo vijana wapo hapo sasa, lakini maafisa wa polisi wanazidi kushika doria. Kando na ilivyo vitongoji vingine katika eneo ama katika jiji la Nairobi, eneo la Kibra bado ina hali tete zaidi, lakini tuarifiwa kwamba maafisa wa polisi wameweka nguvu zaidi katika eneo hili kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu wa mali na maandamano haya yamesitishwa. Ikumbuke kwamba ni siku ya mwisho ya maandamano ambayo yalikuwa yametangazwa na upinzani, na wakati wowote kuanzia sasa pia tunatarajia kusikia kutoka kwa viongozi wa muungano huo iwapo basi mustakabali wao utakuwa upi. Lakini kufikia sasa ama kwa siku ya tatu bado hatujamuona kinara wa Azimio Raila Odinga wala kumpata akizungumza kwa umma. Lakini hapo jana usiku tulikuwa tunamuona akiweka kwenye mitandao yake, kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba leo ndio siku ya mwisho, na pia akitaka wale wote ambao walitiwa mbaroni akiwemo Maurice Ogeta ambaye ni mlinda usalama wake pia aachiliwe. Kwa hivyo haya tu ni baadhi ya matukio tunazidi kufuatilia, lakini kwa sasa hali tete inazidi kushuka tu sasa, na ifikapo mwendo wa saa 8 tutakuwa tumejua ni vipi iwapo tutazidi kukaa hapa ama hali ya utulivu utakuwa umerejea kabisa kabisa hapa katika eneo la Kibra. Lulu.
Shukran sana Stephen Letoo kutoka Woodley, eneo la Kibra. Mtazamaji, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu eneo hilo ili Stephen Letoo aweze kutujuza ni kipi hasa kinachoendelea wakati huko mida ya saa 8.